Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah thumma innal hamda daiman lillah wa ba'd. Tuendelea na kuhusiana kama Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awsani rabbi bisab'in. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amemuhusia na mambo saba. Na Mtume akaendelea sasa, usikum biha, na nyinyi na wahusia na hayo mambo saba. Na kama ada yetu tataja machache mpaka hii imalizike wasia saba insha Allah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usikum bil ikhlasi fi sirri wal alaniya, na wahusia nyinyi na ikhlasi tena kwa siri na kwa dhahiri. Na nikitilia mikazo, hakuna kitu ndugu zanguni katika maisha yetu, katika dini yetu, katika ibada yetu, katika mambo yetu kuliko kufanya ibada kwa ikhlasi. Maana yake ukafanya ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo imekuwa matatizo makubwa, ikhlasi imekosekana. Mtu ataka kujenga msikiti ajulikane, ataka kujenga madrasa ajulikane, ataka kufukua kisima ajulikane, ataka kutoa miswahafu msikitini ajulikane. Sasa hapa thawabu hukosekana. Ikhlasi maana yake ukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukulipa tena kwa siri na kwa dhahiri. Bidalili qaulihi ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, hamukuamrishwa nyinyi Waislamu waumini ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Wama umiru, hamukuamrisha illa liyabudu llaha mukhlisina, mumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasa yeye tu. Leo mbona sisi twapita huku na huku twaharibu? Na kinyume cha ikhlasi ni ria. Ria ni kufanya mambo kwa ajili ya watu, watu wakusifu, wakutaje. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asghar, kitu ambacho kwamba ninawaogopea nyinyi ni kufanya shirki ndogo. Mtume akasema, innani lastu aqulu lakum ta'buduna shamsan wala qamara, sio kwamba nyinyi mwabudu mwezi, mwabudu hili na hili au lakini ni kufanya amali kwa njia asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itapita pepe. Mfano kwa siri usiku msali tahajudi, mfano ukafanya sunna, mfano ukatoa cha kutoa, ati usiku ukinuka waambia watu, jamaa, angalieni macho yangu haya yamefura kwa sababu jana mimi nilikuwa nikifanya ibada, nimemlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ansamehe dhambi zangu. Wewe huwa humo. Ikhlas wallahi ni jambo zuri sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili zetu, wala ila suwarikum, wala sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu angalia nyoyo zenu. Angalia hata uvae kanzu uonekane, au uvae kofia uonekane, ujenge nyumba mzuri uonekane, ununue gari mzuri, zote hizo Mwenyezi Mungu haziangalii, aangalia katika nyoyo, nyoyo peke yake. Ndio hadithi ya ikhlasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, hadithi alipokea Saidina Umar, innamal a'malu binniyat, amali huzingatiwa nia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Angalia masahaba hao wasomewa habari ya ikhlas, alogura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam atayapata yale ambayo kwamba yeye ameyaguria. Lakini mwenye kugura waman kanat hijratuhu lidunya, mwenye kugura kwa ajili ya dunia, yusibuha, aipate, au imraatin yankihuha, au mwanamke amuowe, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, itakuwa haina faida.
Kwa ajili hiyo ikhlas, Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia, ausani rabbi bisab'in, amenihusia mimi na mambo saba. Ikawa la kwanza usikum bil ikhlas. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika swala zetu, katika somo zetu, katika mambo yetu, katika ibada yetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama apate na sisi kutujazi kwa ikhlasi yetu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.